Family, how are you? Hope mko fiti. Welcome to our Once Upon a Time segment. Drum rolls. Da, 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 da. So, guys, this is our TBT. As the name says, Once Upon a Once Upon a Thank you.
Time. Time.
So, in this segment, tutakuwa tunawaambia our TBT stories, and before that, make sure umesubscribe, umelike, umeshare this video na umecomment.
Yes. Yes. Comment hapo chini manzee.
Hey.
Ukiona beshte yako haja subscribe mwambie ai.
Yeah, unamwambia subscribe.
Mbona huja subscribe?
Eh?
Huja subscribe kwa hii familia.
Kwa hii familia.
Eh? Nyinyi ni familia.
Jeez.
Eh?
Jeez.
Manzee, guys, subscribe, subscribe, subscribe.
Yeah, subscribe.
Eh.
So nakuuliza, once upon a time tulikuwa tunaimba kitambo, tumetoka analog sasa tuko digital.
Uh-huh. Uh-huh.
Unakumbuka hiyo wimbo?
Yeah, nakumbuka tumetoka analog sasa tuko digital.
Tumetoka analog sasa tuko digital.
Yeah.
So nataka utuambie maisha yako ya analog ilikuwa aje?
We, umenikumbusha mbali. Wacha nikwambie. Unaona mimi kwanza sijui nianze na hii ama nianze na gani.
Wewe anza tu kwenye utaanza.
Wacha nianze na hii. Kuna hiyo kitambo hakukuanga na, unaona movies kina DJ Afro. Hiyo time, time ya DJ Afro si kila mtu alikuwa anaweza ku afford TV na si kila mtu alikuwa na TV.
Nakumbuka. Yeah.
So siku za movies zilikuwanga mmetoka shule after, ilikuwa Monday to Saturday shule, because Saturday ilikuwanga tuition.
Yeah.
Sundays zilikuwanga siku zenye mmerelax, wengine wameenda church after church. Sasa wengine wenye mihela, wenye cash money wamepelekwa pale kwenye ma outing kujibamba bamba.
Kujibamba, swimming. Kulikuwa na swimming hiyo time?
Wewe unajua swimming? Mimi najua dufu mpararo.
Sasa si wamepelekwa na wazazi.
My people can sisi tulikuwa tunajua dufu mpararo, kuruwe kwa mto, kurukilia huko ndani.
Sasa
So kuna time tulikuwa tunatumangwa, unajaribu kutafuta ka 5 bob na ka save ka 5 bob, ama ukienda kwa barabara ukutana ka 5 bob.
Yeah.
Hiyo time 5 bob ilikuwa pesa mob.
Unakutana na pesa kwa barabara?
Ulikuwa unaokota. Ako ukikaokota utashinda umekakunjia. Alafu kuna vile ulikuwa unaona kwa mfuko, ulikuwa unaweka do kwa mfuko, unachukua kauzi unafunga.
Oh.
Unakafungia hapo. Sasa hata mtu akikufora, mwenye kama ni best yako ampoteza, hutamwambia. Hata akuja kusearch hawezi pata juu tulikuwa tunafanyanga ile una search mtu, hauko unapata.
So umekafunga ndio kasipatikane ama kasipotee?
So umekasave sasa kasipotea, alafu mtu hawezi hata kufora hawezi pata. Wewe ndio unajua tu kako hapo. Unakasave mpaka Sunday ifike. So Sunday kuna sadaka gani?
Natoa sadaka.
Haikuwa sadaka. Ulikuwa una save hiyo Sunday ya movie. Sasa movie moja ilikuwanga 5 bob. Hiyo time nakumbuka kulikuwa na wale mavijana wa mtaa walikuwa wanafanyanga nini kunaitwa ku nini movie kuinterpret mnasemanga kugadhiriria
Kulipisha. Kunini? Kuinterpret ama kuadvertise?
hiyo ku nini kuongelea movie, makosha, ki DJ Afro hicho.
DJ Afro.
Sasa kuna vijana pia walikuwa kama DJ Afro, before sasa ma DJ Afro mwenyewe walikuwa inspiration. So kuna time ilifikanga sikuwa hata na bob juu sina, simejaribu kutafuta tu shilingi hatujai nakula tu sweet.
Tukaenda mikue.
Iko sawa, unaona, lakini hakuna mtu anaweza notice. So lakini hujainua, iko tu sawa simu moja. So hiyo time tunatafuta mashilingi, kulikuwa sumuni, sijui kama ulipata sumuni.
Sikupata.
Kuna ile kuna
Okay, nilikuwa naziona but hazikuwa zinatumika my time.
si mi at least nimeitumia hata kama tulikuwa tunamaliza nini hizo ma 90s ndio tulikuwa tunamalizia.
Kuitumia.
Tumeitumia hiyo sumuni. Ilikuwa na hii sweet zinaitwa ko.
Kwa unaijua.
Ukiwa na shilingi moja uko na tuwili.
Oye, sasa kwetu ilikuwa hivyo, kuwa na shilingi moja uko na mbili, but hakukuwa na sumuni.
Sasa hiyo sumuni si tulikuwa nayo.
Sumuni haikuwa inachukuliwa.
Kuna ile ya yellow na sasa ya silver ilitokea. Sio time imefika on a Sunday. Nakwambia we were struggling. Hauna do, unataka uko na kasumuni nikakuchukua ko.
Uko na sumuni.
Unatoka unaenda. So kuna hiyo movie shop ilikuwanga ya mbao. Nimegrowia place inaitwa GG Thindigua. Kwa ndo nimegrowia. Nika ka ghetto tu fulani, kako tu kamtaa tu fulani kako tu.
Akajua huko chini karibu mwisho wa nchi.
Yes. Huko mwisho wa kwa kona.
Watendekwa.
Tumewekwa sisi ndio wale uko Kiambu kona.
Yeah.
Tumewekwa kona. So hiyo time ya
But pia mlikuwa mnasema mko Kiambu Road.
yeah, tuko Thindigua.
Ah, Thindigua.
Yes, unajua Thindigua ni mtu akuja Thindigua.
Na sasa hiyo ni outcast.
Tulisema kwenu ni wapi? Umefika wapi?
Sasa
Thindigua. Acha nikuje.
Unakuja na una take 10 minutes before utoke GG na vumbi.
Unaanza kukimbia mbio ndio huyu jamaa asifike, umeparara.
I know.
So hiyo time tulikuwa tunaenda kwa hiyo movie, tulikuwa tumetobonga tu mashimo. Alafu sasa ndani walikuwa wameweka box. So wakati umelipa, unatafuta mahali ukiwa nje unatoboa hiyo box, unararua. Ndio sasa ndio next time ukikosa do utakaa hapa uanze kufanya hivi.
Ah, unataka space. Uchungulie.
Tulikuwa na struggle, ulikuwa unafikanga hapo una a whole movie umefanya hivi kajicho kamoja, kazi tu ni kuchange. Beshte yako anakwambia kaiki. Alafu sasa unajua hiyo time kulikuwa na movie, ukiweka movie hao wenye walikuwa wanafanya ki DJ Afro walikuwa wanafanya
Haikuwa DJ Afro mwenyewe ama ilikuwa tu?
Kuna zile za DJ Afro.
So but hiyo si kitambo sana. DJ Afro sema kuja pia mimi najua DJ Afro. Nilikuwa namuwatch kwa TV.
Sasa like unaona sasa hiyo before DJ Afro kuna ile, alafu sasa za kitambo zilikuwa na kitu inaitwa Echo.
Watu walikuwa na fanya nini?
Sasa movie kibamba, kama mko hapo nje mnachungulia, beshte yako pia ako hapo. Kuna time movie ilikuwa inachachishwa, kuna kitu alikuwa anafanya, lakini makosha sha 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 sha, anaweka echo.
Ah, yako ni
Sasa hiyo guy di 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 di, ukisikia hivyo unaambia beshte, unaambia beshte yako, okay, acha nione hapo anafanya nini.
takuruka.
Kwanza kuna mwenye alikuwa anaitwa DJ Sniper. Hiyo time alikuwa ana nini, movie inaitwa Anaconda. By then nilijua Anaconda through Sniper. Sniper anakuanga DJ, anakuanga GG.
Hadi sahii yako.
Saizi, but saizi ni DJ wa nini?
Ah, yeah. DJ Sniper anacheza music.
Sahii ni music, so ukiwa na event nini unaweza muita.
Ah, ah. Eh, ni mnoma.
So ni mnoma. Yeye by the way ameanza kitambo pia yeye.
Yeah.
So yeye alikuwa zile za sosha Anaconda wakidhani imeenda ikampata kushtukia kia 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 kia.
Also yeye ndio alikuwa anafanya hiyo kuinterpret.
Ndio maana nasikia kushtukia kia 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 kia. Unajua hapo sasa Anaconda iko hapo mpaka ukiwa nje mpaka unaona yenyewe. Sasa mnang'ang'ana kufinyana pale.
Yeah.
Oi, acha nichungulie, acha nichungulie basi, acha nione tu.
Tu nione. So umeonaona, acha tu nione.
Manzi, imagine kustruggle hivyo vyote. Alafu kuna time ule mwenye analipishanga do, tutamuita kashia ama tutamuita nani?
Kasia. Ah, kashia.
Si kasia. Huyo mwenye analipisha, huyo wa video.
Whatever. Mlipishi.
Akikupata hapo nje anakutoa mbio, unapigwa viboko ama anakutupia mawe. Mwanzo tulikuwa tunapelekwa mbio, alafu sasa ndio Sniper ameanza.
Oye.
Na sasa Anaconda akameza makosha ya sha sha sha.
Ka ka ka.
Nilikuwa nasikiza yako sasa zinabamba hapo, nimejua hii movie imeshika.
Sasa ndo amekuja.
Alafu walikuwa wanatumia, unaona, bed switch kufanya mako kuweka sasa hizo masauti hizo za sasa gaidi, sasa anatumia hizo hii switch ya bed switch.
Au kuna kakitu anashikanga.
Sasa huyu gaidi sasa hii switch ya bed switch ile ni watu wanaenda switch nayo
Ah, ah? Ati switch ya bed switch. Okale kana hangi wangu tuseme maybe mnatoa area ni stima nini eh.
ako sasa hapo ndo anakuanga alright, bila kupoteza wakati nakosha na makosha, alafu narudi naongeza volume sasa ya echo. Sasa jamaa wetu tu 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 tu, alafu narudi right, anyway, Sniper alikuwa na bamba, alibambisha, but tulikuwa na struggle.
Sha sha. Eh.
Anyway, technology saizi nimeona imechange.
Ushaijipata umeingia huko na una do, yaani kibahati mzuri ushaingia.
Kuna time nishaingia, alafu sasa unajua ukiwa umeshaingia unajua kuna giza, alafu kulikuwa na tushimo.
Yeah.
Sasa huyu mtu akipita
Kuna rays of sun.
kuna time sasa ilikujanga at least ika improve. Sasa viti zilikuwa zile viti za mbao, unaona zile viti za mbao, hizo form.
Form.
So watu walikuwa wanakaa, huyu mzee akianza kulipisha, kama hujalipa ulikuwa unajifanya venye uko kwa movie. Na mwangalie zile za side tu.
Kama mgeni anapewa hivi chakula anajifanya hataki.
Anajifanya hataki. So time ilikuwa hivyo. Sasa hujalipa, alafu ulikuwa unafanyanga hivi, tulikuwa tunafanyanga hivi, nakumbuka.
Eh, kufunga.
Eti
Hii najua.
tunafunga tunafunga tunafunga. Akikupata. So anakuangalia, nilikuwa nishalipa hiyo ingine.
Na umefunga nini? Usha.
Sasa unajua au ni sasa ni giza, sasa uko anaangalia anaona huyu amelipa.
Au haoni?
Kuna time nilitolewa mbio. Mimi nimeenda nikakaa huko mbele.
Na hujalipa.
Sijalipa.
Na una pesa.
Sina hata wapi, nilitolewa mbio. Sasa nimeng'ana ati nimelipa hiyo next gani na movie zimeisha. Oh, kiliniramba ati nimelipa next. So unajua ulikuwa unakuja hii karibia kuisha, uko na advantage. Utasema mimi nimelipa next, haiwezi kaa nje, unaambiwa kaa ndani juu ni kuisha inaisha.
Ah, katu juu ni next.
Ndio uanzane na kiliniramba nilitolewa huwa nitupo huko nje.
Na kuna movie next ndio unasema una watch next.
Hakuna na tuna watch next. Kwani nyinyi hamkuwa mna huko una watch movie?
Wewe unanishauri.
Guy. Hapana nani?
Kwani nikupenda kwangu kuto watch movie? Eh?
Ni venye nashangaa aje.
Sisi si hatukuwa na, okay. First of all, kwenye tulikuwa tunaishingi hiyo kitambo, tulikuwa tunaishi kwetagwo atia ni Gatundu North ama ni South? I don't know. Aki mimi nachanganyikiwango na North na South. Hizo side za Kamwangi na huko mahali kunaitwa Kanyoni. So that time boma moja tu ndio ilikuwa na stima.
Wao ndo walikuwa wameweza kuvuta stima sijui from whatever side hadi na huku.
Oh.
So kuvuta hadi kwetu ilikuwa very expensive. So watu wako wanavuta stima. Unaona like mkiungana ma neighbors mvuta vuta stima itakuwa cheaper than wewe kuvuta kutoka na huko mvute. Itakuwa na ma neighbor wako anataka kuvuta stima.
Nimekuget. So nyinyi
So watu wana stima. So vitu kama movies na kidogo, but Luminous nini?
mlikuwa watu wa luminous. Na luminous kuchoma zile vitu tambi.
Oh, yeah. Tulikuwa tunatumia ile taa ya nini?
Hiyo.
Ile taa ilikuwa inaekangwa, inaitangwa aje? Ni ethanol ama ilikuwa inaekwa ni inaripuka hivi.
Kerosene.
Ina form ilikuwa na kaneti, kakitu kanakaa kaneti kanaekwa hivi. And then sijui ilikuwa ina, sijui ni ethanol ama ni spirit.
Spirit.
Spirit ilikuwa inawashwa na spirit. So inawaka hiyo nini katambe hivi.
Oh, kanachoma. Ah.
Kalikuwa yani it was for
Takia hii picha.
the cold, for the rich at that time.
Oh, okay.
Yeah, you know.
Okay. Pole. Ish.
Kwa wenye boma zao ni walimu, wazazi ni walimu ama madaktari, ndo walikuwa na hizo mapasta lamps.
Eh, nimekuget. Yes.
So tulikuwa na hiyo na ingine ya taa ya kawaida. But hii ingine ilikuwa inawashwa on special cases, si kila saa, maybe time uko na misa. Kama nitakuja kukupea story wewe ngoja.
We. So movie, hapo kwa movie.
So hapo kwa movie tulikuwa tunaenda kuwatch cartoon wenye walikuwa na TV.
Eh. Eh, cartoon. Eh.
But tulikuwa nafukuzwa.
Oi, poleni. Hey.
Ndani mkaambia baba yenyu wanunulia TV. Yet si ati hana do ya kubuy TV, ni venye hana do ya kuvuta stima.
Yes.
Sasa atabuy TV alafu tulikuwa nayo ya battery.
Yeah.
But haikuwa inafanya, babangu hakuwa so interested na hizo stories za news cause atakuja kuwa sha watch kwenye ametoka.
I mm, do you know mngebuy mngejiwatch. Mngekuwa unajiona kwa TV.
Aje.
Sasa imezimika mngekuwa mnajiona kwa TV. But anyway,
Tulikuwa na hiyo ya black and red, ile ya nini ya kutumia battery. Sijui kama mnaijua.
oh, nimeiona hata kalikuwa inaitwa Great Wall. Great Wall TV.
Though mi ati, mi unajua ndo last born, mi niliipata tu, so sikuwa najua hata inatumiwa aje, wanaweza sema, yeah.
Oh. Oh, sisi ndio anaweza masizi ndio anaweza kuelezea na mabro. Oh.
Sikuwa najua.
Anyway, but at least nowadays ni technology, unaona mtu ati we go do Netflix and chill.
Yeah.
You go do anga movie box.
Netflix and chill saa ngapi?
Oh, by the way, siku hizi ni movie box.
Movie box I got sijui nini.
Well, yani ni online to TikTok.
Yeah, but say at least 80%, 75% hapo wanaweza, yani washaiona TV. Unajua hiyo time hata kuona TV ilikuwa shida.
But anyway, technology each and every day ina grow, ina grow.
TV unaona TV yeah. Tumetoka analog kwa picha.
Eh, by the way nakumbuka, oh my goodness.
Back in the days. Unapigwa picha na Kodak.
Eh,
Unaona Kodak? Kikitu.
unapigwa picha inatoka after 3 months ama after one year ndio.
Yeah. Ama si yetu ilikuwa inaletwa after week hivi.
Nyinyi mlikuwa mnajaribu. Sisi tulikuwa na kamzae fulani kalikuwa anakuja kaeni hivi.
Na mtu wa bike.
Alafu tulikuwa tunapiga picha na maua.
Simameni. Yeah, Mi nilikuwa napigwa na either paka yangu, kapaka.
Tunashikilia maua hivi. Guy.
Yeah.
Oh.
Paka ama, but mostly picha zangu kwanza nilikuwa nalia tu.
Oi, alafu tulikuwa tunapigwa mafamily mnasimamishwa mahali kwa kamti, mnapigwa picha.
Picha.
Ah, hiyo picha.
Kwa maua fence iko na zile maua za pink. Unaona zile maua za pink za fence, yeah.
Eh. Yes.
Ama kwa mti ya palm tree.
By the hizo.
Unaona hizi madhanje hizi za kando.
By the way, nowadays nimeona kuna Christmas tree. Unajua kitambo tulikuwa tunatumia, tulikuwa tunaenda tunatafuta, tunaenda kwa nyumba. Kwa nyumba tulikuwanga kalikuwa kanyumba kama mabati. So nyumba ya mabati unaielewa tu. So tulikuwa tunatafuta kindoo ama gunia.
Yeah.
Tunaweka tunatafuta kindoo ama gunia. Time sasa tunakaribia, tunaenda tunatafuta kimti mahali. Kuna ile mti fulani ilikuwa inamea most ilikuwa inajulikananga kama hiyo mti sijui naisahau.
Yeah. Hii mti fulani ya kubrush meno. Kuna hii mti fulani unakatanga kanini kama huja brush unaenda ukibrush.
Kuna hiyo sijui ni gani, but sasa ni leaves zake zilikuwa ni kama kisoft hivi.
Kuna hiyo yenye inatumika kutengeneza Christmas tree. Ah. Hiyo sijui.
So tulikuwa tunachukua alafu tunabuy zile maballoons na hizi ni zenye watu wanavaanga siku hizi siku ya graduation.
Balloon. Ah.
Tunazifanya hivi, tunazi decorate, tuna decorate, alafu time sasa Christmas tumebakisha siku 2, siku 3, tunaleta hiyo mti tunaiweka na tumepanda, alafu tunamwagia maji ndio isikauke.
Ah. Unapanda.
So mapicha mtapigwa hapo. Alafu kuna hiyo time chapo ilikuwanga inatesa.
19,000.
Tena siku hizi naona
Chapo siku hizi zinauzwa hadi kwa barabara.
bana.
Kitambo.
Haya, chapo inatesa. Sijui familia, kazini yako, uncle yako alikuwa anakujanga huko.
Amekuja.
Mlikuwa mnaringa hiyo time.
I know.
Alafu mlikuwa mnashinda nguo mpya mlikuwa mnavaa.
Date 25 mkimaliza kupika nini nini ndio unavaa nguo yako mpya.
Asubuhi. Yes. Yes, sasa ni so mtu wa picha alikuwa anakaa, kuna zile makamera za kitambo.
Unatokelezea.
Kuna zile za kitambo at least zilienda zikichange change.
Zikichange.
Kuna ile kamera uko nayo.
Kunayo by the way.
Hebu leta tuonyeshe.
But hiyo si analog sana. Ni ka digital kiplani.
Tuelezee hiyo kuhusu, mimi niko na story ya kuhusu hizo makamera.
Ndio. Fuji.
Guys, unaona aka kamera?
Fuji Films. Haya kametesa watu sana.
Aka kwanza unaona wazee wale walikuwa wanaenda harambee, mazishi, mikutano zile za politics.
Mazishi sana sana. Yeah.
Kama Uhuru ameitana mahali ama MP wenu ameitana mahali. Wazee walikuwa wanajisikianga sana, walikuwa wanaonanga.
Anaweka hapa kwa nini? Naona iko na kaka kitu.
Yes.
Anaweka hapa kwa koti.
Alikuwa anafika hapo sasa anakatoa. Anapiga piga picha, anapiga piga picha hapo.
Kupiga picha naka.
Alafu anaringa hiyo picha by the time uipate. Alikuwa anaringa ndiko na bas aka. Sasa alikuwa unaona it's either unaona hivyo.
Yeah, ameweka hivyo. Ndio imefunguka.
Sasa mkikula kametokana guys, ni hii kitu hapa. Ni kaka si ile ya kitambo kana work.
Tatengenezesha na kanafanya by the way.
So kuna baraka kamzae kako.
Inatoka hii kitu.
Acha nikupiga jamaa tu akotuza hapo ati.
Hata angalia, hata hajaweka settings. Ukienda hapo unaangalia picha yako.
Bebe iko nga setting. Hapo wako wanaweza ma setting ati venye nowadays unachukua zoom, eye lens nini.
Alafu anaweka kwa salt tape.
Hiyo sasa aka lens ukiwasha kanatoka tu.
Ukitaka.
Sasa alafu zoom yake ilikuwa hapa, unafinya hapo una zoom in.
Ni ka.
Guys, hawa wazee walikuwa na nini sana. Alafu na tulongi kubwa kubwa. Jamaa anafika kwa hata kuja visiting shule.
Yeah. Na sharpshooter.
Eti.
Na kalikuwa ka babangu, jua ni babangu unasema sijui jamaa. But yeye akawa anapigana kwa mazishi.
Yeah. Pole dad. But anyway, walikuwa wanafanya hivyo hata my uncle, brother ya dad. Hata by the way dad pia alikuwa na kamera. By the way nimekula kula na kwa kamera 20 was it 20 what?
Utu tu kamera tulikuwa na wazae wazae.
2014 15 ya dad. Hiyo mtaa GG. Kama umewatch hivi video umetoka hiyo mtaa GG. Kama nisha kupiga picha, ongea tu kweli. Nilikupiga picha na nilikuwa nalipishanga sasa time mimi nilikuwa nalipisha 50 bob. Picha moja. 50 50 50. So nilikuwa naendanga watu, alafu si ati nilikuwa ati professional hiyo time ati sana.
Wewe unapiga tu.
Mimi ni ile chu, si nimekuona hapa. Alafu sasa kila mtu alikuwa anafurahia juu ni nguo mpya.
Si ndio? Hebu nione, hebu nione.
Nipigie mtoto wangu picha akiwa na hizi manguo, nipigie watoto picha. Nilikuwa na the coma, alafu naenda na mzae alikuwa ananipeleka nini, ndio hii hapa kitu.
Chunga kasipotee nini? Aka kengine kachunga.
Kai kama kameanguka hapa.
Probably tutakaangalia.
Tutakaangalia guys, kametokana but tutaka fix. So tulikuwa tunaendanga, kishafanya hivyo na kuja napatia mtu picha, nilikuwa nakula kula, but anyway guys, mambo imekuwa digital.
Yeah. Mi kwanza hao wababa walikuwa wanaweka picha, uko kwa mazishi moments unalia hivi tu, unapata kipicha kwa salt tape. Ka.
Manze.
Sasa unashindwa, sasa niache picha yangu hapa.
Wewe kitambo tuko na wacha.
Baadhi walikuwa wanapeleka wapi hizo picha ulikuwa unaacha?
Hata sijui.
Ama hiyo kitu inaweza delete, inaweza futwa picha.
Hiyo kitu kuna venye wanaoshanga hawezi poteza karatasi zao.
Si ndio eh.
Studio kuna venye wanaoshanga hiyo nini wanatumia wana recycle.
Hiyo picha.
But nowadays mambo imekuwa digital. Unaweza nipiga hii chup, kama mtu alikupiga anamwambia nitumie na sender, nitumie na Bluetooth.
Na usenda Bluetooth.
By the way kuna time Bluetooth ilikuwa imetisha.
Hizi kamera siku hizi, kamera za sasa zinatuma na ni Bluetooth ama ni Edu?
Siku hizi sasa watu wanatumia iPhone.
Natuma na
Ni AirDrop. Ni AirDrop hiyo video.
ni AirDrop ama unitumia link ya WeTransfer yo.
Nitumie na WeTransfer. Nitumie kama document. Guys, kitambo ilikuwa Bluetooth ati connect yako ni gani?
Kwanza Bluetooth before you connect.
Ilikuwa inatesa, alafu music to memory. Guys, hizo time by the way zilikuwa zinatesa, alafu ulikuwa unaenda cyber.
Ayaya. Yo, record dance hall.
Kwanza nakumbuka kuna jamaa alikuwa na cyber. Niwekee movie ya 10 bob. Nijazie memory.
Nawekewa kwa memory card movie.
Nakio alafu sasa ndio utumie mtu. Uko na Bluetooth? Ah, siwezi kutumia.
Kama una Bluetooth.
Siwezi kutumia.
Different.
Yes.
Yeah. Anyway, guys, thank you for your time. Thank you for listening. Remember to subscribe, to like, and to share. And remember to subscribe, like, share, and comment.
Share, comment down below.
Yeah, utuambie venye video imekuwa, chenye mnataka to improve.
Yes.
Najua mtasema mambo mingi, but for now mtatuelewa financially kidogo. Yaani tuambieni tu mambo yenye tunaweza rekebisha bila do.
Yes.
For now.
So now as we grow, we are growing together with you guys.
Yeah.
And remember pia tuko na Facebook, TikTok, Instagram, every platform to follow Vic and Eve World.
Yeah, Instagram. Yeah, Vicky and Eve's World.
Guys, tuwapatie content moto moto.
Yeah. And it's a wrap.
Anyway, for today, and what do we say, my love?
Adios.
Mwah, we love you guys. Bye bye.
Bye.
Subscribe.
Like.
Umesahau kusubscribe. Subscribe please.